Mimi ni Ruto ambaye nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bila shaka siwezi poteza muda. Kuna mtu hapa amekuja kusema ya kwamba ODM sasa msichana wa Raila ameenda side ya kina Oburu Odinga. Mimi nataka niwaambie kwamba huyo msichana ni mwerevu sana. Bado anaenda kupima tu weza kule. Lakini huyo msichana hawezi weka akili yake kwa Ruto kama mjui. Huyo msichana yani ameweka kule kidole lakini miguu zote ziko saidi ya kina Edwin Sifuna kama hamjui. Na mimi nataka niambie nyinyi watu wa Nyanza. Unajua kuna wengine mlizaliwa juzi hamjui. Historia huwa inajirudia. Unasikia? Historia huwa inajirudia. Unasikia? Ford Kenya ilikuwa ni chama yenye ya Wajaluo. Baba ya Raila wakati hiyo chama, wakati alikuwa anaelekea kutoka kwa ground, hiyo alibeba hiyo chama akaleta Western na akapea Mbukusu ambaye anaitwa Wamalwa kijana. Unasikia? Raila Amolo Odinga amekuwa na ODM. Before Mungu amchukue, Edwin Sifuna alikuwa anaongea huko, Raila anasema Edwin Sifuna akiongea chama kimeongea. Unasikia? Hamuna akili nyinyi watu wa Nyanza. Raila akasema Edwin Sifuna akiongea chama kimeongea. Ameongea maneno yake. Alafu bahati mbaya Mungu akachukua Raila Amolo Odinga. Raila alipeana ODM Western pia kama hamjui. Watu wa Nyanza mtafute chama kingine yenyu tena. ODM imeenda. Vile Ford Kenya, vile baba Raila alipeleka Ford Kenya, tena Raila Odinga amerudishia tena Mbukusu tena chama ambayo ni Edwin Sifuna. Kama hamjui. Unasikia? So nyinyi mnaongea tu lakini hamjui nyinyi historia ilitokea wapi. Nyinyi mrudi kwa meza, mtafute chama yenu. ODM imeenda na Western. Hiyo chama imeenda Western pia. Ford Kenya sasa iko Nyanza. Nataka mniambie Ford Kenya ilikuwa Nyanza wapi? Nimekuambia.
Malizia, malizia, malizia.
Okay. Hiyo tuelewane. Wacha niingie kwa maneno mtu amesema hapa Gachagua ati sijui alifanya nini na nini na nini na nini. Mimi nashangaa sana. Na mimi kitu nataka kuambia bwana president. Wewe ni kama baba Kenya. So kama wewe ni baba Kenya, ambao hata huyo Gachagua ni kama mtoto wako. Wewe ndio baba ya Kenya. Kama wewe unaenda unaongea, unajua wewe ni mtoto mdogo hujui. Hujui cha unaongea. Gachagua, Ruto ndio president wa Kenya. Gachagua ni raia kama wewe. Unasikia? So kama wewe president unaenda kwa media unasema Gachagua alipea msichana mimba akakufa. Wewe president unaongea kwa media. Shame on you. Sasa wewe unaambia nini Kenya? Na wewe ndio president unaongea. So mimi nataka kusema Ruto, heshimu hiyo kiti chako. Uhuru Kenyatta hakuwa anaropoka kama wewe. Wewe president haifai uwe unaenda unaongea vitu vingine ya kushangaza. Unaenda unasema Eugene Wamalwa ni mwanamke. Surely kabisa wewe president. Oh, mtu mwenye atuletea huyu mtu alitumaliza. Oh, Mungu atusaidie.
Haya.